Na dakika 90 zimetamatika. Mbeya City amekubali kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, kipigo cha mabao 6-0 kwenye uwanja wa KMC ulioko maeneo ya Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Shughuli ni nzito kweli kweli. Hii inaitwaje kitaalam? Unakwenda kusikia hapa, niko na wachambuzi wa dhamu Steven Mapunda Garicha, lakini bila kusahau Dominic Salamba, ukipenda mwite Chifu Nzubane kama Zoom Fela. Nini hasa ambacho tumekishuhudia? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Steven Mapunda, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Mungu ni mwema.
Ndio.
Niko
Dominic Salamba, afya yako pia ni njema bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa.
Ndio. Bwana, tuanzie kwako Chifu Nzobane kama Zoom Fela Dominic Salamba, utuambie zilikuwa dakika 90 za namna gani? Mbona kama zimekuwa za upande mmoja? Yanga ametakata, amepata ushindi mzuri, mabao mengi kweli kweli. Hii imekaje kitaalam zaidi?
Nafikiri ni mechi ambayo Yanga walikuja wakiwa na motives mbili kama sio tatu. Motives ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu.
Okay.
Kwa sababu ukizingatia kwamba wanataka waendelee kuwa ile ni gap kati yake na Simba.
Yeah.
Ili gap libakie la pointi 8 huku Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo ilikuwa inaingia wanapata matokeo. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kwenda kutengeneza winning spirit kuelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwa sababu baada ya leo hii maana yake hakuna mechi nyingine yoyote ya ligi mpaka tarehe 3 mwezi wa 5 ambako ndo tutakutana Yanga na Simba. Kwa hiyo unapata matokeo ya ushindi inakutengenezea confidence kuanzia kwenye benchi la ufundi, viongozi mpaka na mashabiki kuamini kwamba hatupo katika njia nzuri ya kuweza kupata matokeo. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni mechi ambayo Yanga alitamani kulipa kisasi. Kwa tunajua kwamba mechi ya kwanza Yanga kuanza kupata msukosuko ilikuwa ni mechi dhidi ya Mbeya City.
Yeah.
Mechi ambayo Yanga haitoka suluhu bila kufungana na kuweza kuangusha alama mbili, na ndiko ambako zogo la Mwalimu Folz lilipoanzia. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanaingia wakiwa na hizo motives tatu, na kimsingi ukiangalia tokea mechi imeanza Yanga walianza kwa kupushi katika intensity hali ya juu, huku pia nafikiri Mbeya City kuna mahesabu aliyokosea hasa kwa benchi la ufundi.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia walifikiri pengine Yanga itakuja katika kasi ambayo tumezoea kuiona katika siku za karibuni. Kwamba watakuja watakuwa wanashambulia kwa spidi ya chini na wao pengine wajaribu kuwakaba Yanga kwa kuwashambulia.
Yeah.
Kitu ambacho kwa tofauti ongezeko la leo kwenye timu unaweza kuangalia pressing ambayo Yanga walikuwa nayo, intensity yao kuanzia kwenye sehemu ya ulinzi, viungo mpaka sehemu ya shambuliaji ilikuwa ni hali ya juu na kupelekea Yanga waanze kupata magoli ya mapema sana.
Ndio.
Dakika nafikia 9 wanaweza kuscore goli la kwanza. Lakini bado Mbeya City wakaamini kwamba inawezekana ikawa ni bahati mbaya tumekosea makosa, tuendelee kucheza. Kwa hiyo wanakuja kustuka tayari wako nyuma kwa magoli matatu.
Okay.
Ndiko mwalimu anaamua kuchange plan, anatoa baadhi ya watu na kuamua kuweza kukaa nyuma ya mpira, lakini tayari Yanga walikuwa na kasi, wako motivated, wanashambulia na walikuwa bora katika maeneo yote. Unaweza kuona eneo la kushoto Mohamed Hussein alikuwa yuko vizuri sana, ukiangalia Israel Mwenda alikuwa yuko vizuri, lakini pia nafikiri baada ya kuamua kumtumia Okello sehemu ya katikati amekuwa yuko much more flexible na anakimbia katika maeneo mengi na uwezo wake kufanya kuwa na option. Na leo uweze kushangaa kuona leo tena akiwa na assist mbili nyingine na kupitia kwamba katika mechi 12 ambazo amecheza katika klabu ya Yanga toka amekuja za ligi ameweza kufunga magoli mawili na kuweza kuassist assist 6. Kwa hiyo anakuwa na jumla amechangia magoli 8 katika mechi 12, huku ndugu yetu Libasse Gueye ambaye watu mlikuwa mnamuona kwamba ni kinara wa magoli akasema kwamba hamna kitu, ana mechi 12, ana magoli 3, ana assist hata moja. Kwa kama ukienda dukani ukiambiwa bidhaa hii ni shilingi 10,000, hii shilingi 2,000, usije ukaanza kuuliza maswali. Kwa hiyo Yanga wako bora. Dube anaingia leo baada ya mapumziko ya muda mrefu. Nafikiri alianza kuingia kwenye mechi ya FA kidogo aliingia, leo anaingia kwenye ligi, anapata confidence ya ajabu, anafunga magoli mawili ambayo nafikiri anamfanya afikishe magoli 8 mpaka sasa hizi. Na nafikiri mfungaji bora sijui kama anaongoza kwa kinara, sijui kama amezidi magoli 8, alikuwa na mshambuliaji wa Namungo. Sasa sijui kama tena ameongeza, lakini mara ya mwisho alikuwa na magoli 8. Kwa hiyo Dube naye leo anafikisha magoli 8 na kuwa either namba 1 kwenye ufungaji au nafasi ya pili, sababu sijajua exactly yule mfungaji wa Namungo kama aliongeza au la. Lakini pia Pacome nafikiri naye anafikisha magoli 8 leo. Sababu naye anascore magoli mawili pia. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanakuwa wanapeleka wachezaji wawili ambao wanawania kiatu Huku ukiangalia kwa upande wa Mohamed Hussein anaongeza goli, lakini pia Max naye anaanza kuja baada ya kuanza kufanya vizuri katika michuano ya FA, anazidi kusogea. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kama gari limewaka, na hapa ndiko ambako tulipokuwa tunasema Yanga walikuwa wanahitaji mtu wa ziada kwenye benchi la ufundi, tulikuwa tunamaanisha kitu hiki, kwa sababu baada ya kuja tu mwalimu Moalin unaweza kuona mabadiliko makubwa ya timu ambayo ilikuwa ipo peke yake na Pedro, na timu ukiangalia leo ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo kumbe sio lazima uchukue miezi 6 mpaka kuweza kufanya kitu. Even if two match three matches unaweza ukafanya kitu na timu ikaonekana. Kwa hiyo mpaka saizi nadai kusema kwamba impact ya Moalin ndio imepelekea Yanga kuwa na hiki ninachokiona, kwa sababu sijawahi kukiona kwa muda mrefu Yanga wakiwa na intensity kubwa, Yanga wakifunga magoli mengi na wakiwa wanacheza mechi wakiwa wameitawala, yani wanafanya ile total dominance. Ndio kwa mara ya kwanza nimeanza kuiona leo, kwa maana kwamba ulikuwa unakaa utarajii Yanga atafungwa saa ngapi, isipokuwa unakuwa unakaa unaangalia Yanga ataongeza goli lingine saa ngapi, na hii inawapelekea kuweza kuongeza wigo wa goal difference, lakini pia bado ameweza kumaintain kuwa ni timu ambayo imefungwa magoli machache. Kwa hiyo itosha kusema kwamba Yanga anaongoza ligi akiwa na fakta nyingi na ufanisi mkubwa kuliko timu nyingine yoyote katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu mwaka 2026.
Yanga amefanya improvement kwenye maeneo gani na gani ukilinganisha na Yanga ile ambayo ilikuwa ina struggle kweli kweli kwenye zile sare mbili tatu mfululizo? Kwa sasa hivi maboresho makubwa yamefanyika wapi na nini hasa ambacho kinaipa nguvu Young Africans hii ambayo inaonekana kuwa ya moto kweli kweli kwenye umiliki wa mpira na kushambulia kwa kasi kubwa kwenye lango la mpinzani?
Nafikiri kilichoongezeka ni approach, game plan. Yaani ndo mwalimu amekuja kuongeza kitu namna ya Yanga inavyocheza. Yanga ni timu ambayo ilikuwa inasifika kwa kupiga pasi nyingi fupi, lakini pia inapiga pasi ndefu ikiwa inasubiria katika eneo la dui. Leo unaweza kuona kwa mara ya kwanza Yanga mpiga pasi nyingi sana leo, huleta katika eneo la nyuma katikati, lakini pia ambavyo wachezaji wamekuwa wakikimbia kiwanjani, ile mikimbio, angalia movement za Mudathir Yahya, angalia movement za Maxi, angalia Okello. Kwa hiyo kama ni timu ambayo inacheza katika aina ambayo ndio Yanga walikuwa wamezoea kuiona. Ona leo mtu kama Mwamnyeto amekuwa na mchango mkubwa sana, anasogea katika eneo la juu anapokwenda, mwangalia Mohamed Hussein anakuja na cover. Kwa hiyo timu imekuwa kama vile ina muunganiko. Kwa hiyo unaanza kuona sasa timu ikiwa inacheza katika mazingira ambayo inaweza kutengeneza uwiano katika maeneo yote, ikiwa inashambulia, ikiwa haina mpira, lakini pia unaweza kuona kwamba ambapo wanakuwa wana mikimbio ya hatari hasa wakiwa katika eneo la tatu kwenda kushambulia. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni maelekezo au mchango ambao ameutoa mwalimu Moalin umeweza kuifanya Yanga irudi katika ubora wake, ingawaje bado sijaupata ubora wa 100%, lakini unaanza kuona kwamba Yanga sasa inakwenda kwenye kule ambako watu wengi walikuwa wamezoea kuiona. Kwa hiyo itosha kusema kwamba improvement imeonekana, na kwa kasi hii na waona Yanga wakiendelea kushinda convincingly katika michezo kuja, hasa katika swala zima la ligi kuu Tanzania bara.
Sawa, ni Dominic Salamba huyo, Chifu Nzobane kama Zumfela akiendelea kutupatia madini kweli kweli baada ya Young Africans kuichakaza Mbeya City wanakoma kumwenye kipigo cha mama mkanye mwanao, mazuia sio mazuri, mabao 6-0. Nigeuke kwako Steven Mapunda Garincha, utuambie vipi tukianzia kwenye maamuzi ya waamuzi leo yamekuridhisha kwa kiwango gani? Maana kumekuwa na wimbi kubwa kwelikweli la malalamiko juu ya waamuzi wetu wa Tanzania bara kutokuwa imara kwenye maamuzi. Wewe leo hii ni kwa namna gani umefurahishwa na maamuzi ya waamuzi?
Of course katika siku ya leo mwamuzi alikuwa ameingia na pacing ya hali ya juu, alikuwa na pushing, alikuwa na pumzi ya kuweza kukimbia katika matukio. Unamwona kila tukio linalotokea yupo katika eneo husika. Amekuwa ni mtu ambaye ameweza kung'amua makosa ambayo yanahitaji kuweza kuzungumza kwa mdomo, makosa ambayo yanahitaji kuzungumzwa kwa kadi. Umeona ni mchezo ambao haukuwa na kadi nyingi, ni mchezo ambao haukuwa na firimbi nyingi, ni mchezo ambao unaona kabisa ulikuwa open game, ulikuwa fair. Ukiangalia Young African wamefanya madhambi mara sita, ukija ukiwaangalia mara saba, ukija ukiangalia Mbeya City wamefanya madhambi mara nane, mara tisa, ambao madhambi jumla mara 16, lakini katika madhambi yote ambayo yamefanyika uioni faulo ambayo imekuwa ya hatari zaidi ambayo kwenda kuhatarisha afya ya mchezaji mwingine. Yote zimekuwa ni zile hatari ambazo za kukutana tu katika namna ya kutafsiri kwamba ukifanya hivi ni makosa kimpira, lakini pia ukija kuangalia kwamba ni kwa namna ambavyo refari aliweza kuwa na balance mchezo vizuri kabisa. Hakukuwa na kadi nyingi, kulikuwa ni mpira ambao unatembea muda wote, hakuna yani, uvumilivu ulikuwepo, na hata wachezaji pia wamekuwa ni watu ambao wanaanguka Dakika hiyo wanasimama. Tumemshuhudia Duke Abuya akifanya hivyo, tumemshuhudia Mohamed Hussein Tshabalala akifanya hivyo. Kwa hiyo umekuwa ni mchezo ambao umeweza kuwapa radha watazamaji, umeweza kuwapa radha hata wafuatiliaji wa soka, wameweza kufurahia vizuri, na hata wale ambao walikuwa wanaifuatilia mechi hii kupitia Salamba Radio, nafikiri walikuwa wana enjoy zaidi, kulikuwa hakuna ile kudelay zaidi, na tafsiri ya kuona kwamba mwamuzi alikuwa yuko sahihi na katika matukio yote. Ukiangalia kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika za nyongeza kuweza kufidia dakika 45, dakika 2. Kipindi cha pili pia kukamilisha dakika 90 zikaongezwa tena dakika 2. Tafsiri yake ni kwamba ulikuwa ni mchezo ambao unachezwa wakati wote. Na hii yote imesababishwa na nini? Imesababishwa na Young African kuweza kuhitaji mchezo. Unaona wanafunga goli la kwanza dakika za mwanzoni, yani dakika 5 za mwanzoni wanapata goli, alafu bado wanahitaji pia kupata magoli zaidi. Kwa hiyo hawakuwa na ile kuridhishwa na kile ambacho wanakipata, walikuwa wanahitaji kupush zaidi na zaidi.
Kwako Steven Mapunda Garincha, nani and man of the match kwenye huu mchezo? Ukitazama namna ambavyo Young Africans wamecheza kana kwamba kila mtu alikuwa yuko bora kweli kweli, nani kwako amekuwa kivutio kwenye mchezo huu wa leo?
Of course katika leo kuna maeneo mengi sana ambayo yameweza kunifurahisha, na kama ingekuwa ingeenda vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kwenda kwa Prince Dube siku ya leo pia alikuwa anastahili kwenda kuibuka man of the match, kwa sababu katika magoli 6 yeye ameweza kuhusika katika magoli mawili, lakini pia alimanusura aweze kutoa pasi saidizi ambao kama ingeweza kufika katika miguu sahihi ya Mudathiri basi inawezekana lingeweza kuwa goli la tatu ambao ameweza kulichangia Prince Mpumelelo Dube, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja unakwenda kumuona Pacome ameweza kuwa man of the match kwa sababu amefunga magoli mawili, amehusika katika magoli matatu mengine, kwa maana kwamba alitoa assist kona ya kwanza moja kwa moja imeenda kwa Prince Dube akafunga, lakini pia akaja akafunga magoli mawili, lakini pia goli lingine ambalo limekuja kufungwa na Prince Dube huyo huyo ni kona ambayo ilipigwa na yeye ikaenda kwa Andabwile akagonga ikaenda Besela, baadaye ikarudi tena kwa Prince Dube akaweza kufunga. Kwa hiyo unakujikuta kwamba katika mchezo wa leo amehusika kwenye magoli 4 kati ya magoli 6. Kwa hiyo huyu anastahili kuwa man of the match, Pacome Peodoh Zouzoua.
Kwako Dominic Salamba pia hivyo hivyo nataka kufahamu nani amevuja jasho kweli kweli kwenye mchezo huu wa leo na anastahili kuwa man of the match wa mchezo.
Mimi ukiniambia katika leo hii nafikiri kama ameongea Steve, ilikuwa ni Pacome, lakini hata angeweza kuchukuliwa Dube bado alikuwa anastahili, lakini pia tukiangalia mchango wa Okello ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika it's fair enough, kwa sababu ukiangalia Pacome amefunga magoli mawili, lakini pia ukimwangalia Dube mawili, lakini binafsi ni waga napenda kuamini katika mchezaji ambaye amefungua ile pazia la magoli, kwa sababu unapokuwa unapata matokeo ya ushindi au goli la kwanza ndio ambalo linakwenda kuboresha sura ya mchezo. Kwa hiyo mimi binafsi kama ungesema nipange, ningesema namba 1 ningempa Dube, kwa sababu yeye ndo ameanza kufungua wakati timu zilikuwa zina pressure, kila timu inaamini katika mpango wake. Amna mambo alikuwa ameamua kuboresha plani yake, yeye anakuja na score na kuweza kufanya mechi sasa ianze kuja na hasira tofauti. Yanga watengeneze confidence, Mbeya City waamue kutoka. Kwa hiyo ningeweza kumpa yeye namba 1, kabla singekuwa yeye ndio angechukua Pacome, na kama sio Pacome basi ningempa Allan Okello Yanga.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo uchambuzi jadidi kweli kweli kutoka hapa studio.